Na Manchester United, kati ya vitu ambavyo wamefanikiwa zaidi hasa baada ya ujio wa Michael Carrick, kwanza ni kupata mtu ambaye anaelewa utamaduni ambao upo ndani ya Old Trafford. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa pale chini ya Alex Ferguson, lakini pia ukitazama ni kati ya wachezaji ambao walikuwa muhimili mkubwa sana wa timu wakati anacheza. Sio mtu ambaye anazungumza sana, huo ni mtu wa vitendo. Kwa ndani ya United kitu ambacho amefanikiwa hivi sasa ni kuingiza utamaduni ambao ulikuwepo. Naamini mentality wise wachezaji kuna vitu vingi ambavyo wamebadilika. Kuna spirit ya kufanya vitu vya tofauti na vile ambavyo vilikuwepo kwa mwalimu aliyepita, kwa maana ya Ruben Amorim. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya makocha ambao wameifanya United kuwa na matokeo bora zaidi kwenye mechi 7 ambazo ameiongoza klabu hiyo, akichukua alama 19 kati ya 21 kwenye mechi hizo 7 ambazo amecheza. Kwa hiyo United, kati ya vitu ambavyo wamefanikiwa hadi hivi sasa ni Michael Carrick. Kitu cha pili ambacho amefanikiwa ni kuaminisha wachezaji wanaweza kufanya vitu vya ziada kwenye nafasi tofauti tofauti, lakini pia matumizi ya wachezaji kwenye nafasi ambazo wamekuwa wakicheza. Kobbie Mainoo, mmoja kati ya wachezaji ambao chini ya Ruben Amorim hakupata dakika nyingi zaidi, alicheza dakika chini ya 400 kwenye wakati ambao yuko chini ya Ruben Amorim msimu huu. Lakini pia ameingia Michael Carrick, unaona ni mchezaji ambaye kapata nafasi kwenye dakika zaidi ya 500 tangu ameingia. Kwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya United kuwa na balance kwenye eneo la kiungo, yeye pamoja na Casemiro. Wakati huo ukizingatia Bruno Fernandes amesogea kwenye eneo la juu. Kwenye mechi 7 ambazo amecheza chini ya Michael Carrick, amehusika jumla kwenye mabao 7, kwa maana ya kutoa pasi za mabao na kufunga. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamebadilika zaidi hasa baada ya kusogea juu ya viungo wawili wa United. Tofauti na hapo alikuwa akitumika chini. Kina Leny Yoro wamekuwa wakiaminiwa na mwalimu, amewapa nafasi, wameingia kwenye kikosi, wameonyesha kitu cha tofauti. Lakini pia kitu kingine alichofanikiwa ni namna ambavyo Senne Lammens amekuwa comfortable. Mmoja kati ya wachezaji ambao unaona confidence inaongezeka kila siku, confidence mechi baada ya mechi imekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya United, basi ni Senne Lammens, kwa maana golikipa ambaye alimtoa Royal Antwerp. Kwa hiyo United kitu ambacho wamefanikiwa kingine ni hicho, mwalimu aliyeingia, lakini pia amewaaminisha wachezaji wanaweza kufanya vitu vya tofauti kwenye nafasi ambazo wanacheza na kutekeleza majukumu tofauti tofauti. Moja kati ya watu ambao wamekuwa silaha kubwa mno kwa Michael Carrick pia ni pamoja na Benjamin Sesko. Washambuliaji ambao kwa wakati huu wamekuwa na wastani mzuri sana wa kufunga mechi hadi mechi, akitokea nje. Siku ya jana ameanza United, amewafungia bao la ushindi wakichukua alama 3 mbele ya Crystal Palace. Kwa vitu ambavyo vipo ndani ya United hivi sasa wamebadilika vitu vingi. Mwalimu ambaye alikuwepo hapo nyuma kwa maana ya Ruben Amorim, mimi binafsi nilikuwa natofautiana naye kwenye vitu vingi. Kitu cha kwanza, matumizi ya wachezaji kwenye nafasi sahihi uwanjani. Bruno Fernandes alikuwa akimtumia chini, sasa hivi amesogea juu kabisa, karibu na Bryan Mbeumo, karibu na Benjamin Sesko, karibu na Matheus Cunha. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Kobbie Mainoo, sio mchezaji alikuwa akipata nafasi, sasa hivi amekuwa akitumika. Ruben alikuwa anaenda na back 3. Muda mwingi timu unaona ikiwa haina mpira wanazuia karibu na walinzi watano. United wanakosa namba nzuri, wanakosa numerical advantage kwenye eneo la mwisho, kwa maana kwenye nusu ya mpinzani. Lakini sasa hivi wamekuwa na wastani mzuri, timu ina balance tofauti na huko nyuma. Casemiro alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao nguvu inakata mapema, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Back four ya Michael Carrick imeifanya timu kuwa na uwiano mzuri sana kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kufunga. Tazama Arsenal ni miongoni mwa timu ambazo zina wastani mzuri wa kufunga, Manchester City, lakini pia tazama namna Liverpool imekuwa na wastani mzuri wa kufunga. Bila kusahau Manchester United ni miongoni mwa timu hizo ambazo zinafunga vizuri. Hapo nyuma hata Aston Villa ambao wapo nafasi ya 4 hivi sasa kwenye ligi walikuwa wanaizidi United kwa uwiano wa mabao, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kwa sababu kuna mchango wa watu wengi zaidi ndani ya kikosi. Ni hayo tu ndani ya Manchester United, hakuna vingi ambavyo vimebadilika. Wamepata kocha ambaye ana uwezo wa kuishi na vijana, kocha kijana anaelewa utamaduni wa United, kawaaminisha wanaweza kufanya kitu na wakapata mafanikio ndani ya klabu hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe ameshawahi kufanikiwa akiwa hapo. Tahadhari, Manchester City pamoja na Arsenal wana ratiba ngumu sana ambayo inakuja hapo mbele. Inawezekana United mentality ambayo ipo hivi sasa ikawafanya kusanya alama nyingi zaidi. Sitaki kuzungumza kuhusu swala la ubingwa.